Wise genius, yeah.
Wasio na hatia wanateketea kwa risasi na mabomu, au tuseme ni kosa la marehemu akuvaa kondomu. Ulimwengu wa kishoga wenye tabia za kidemu, bila woga wanatumia dini kuwavuruga waumini, wanaaminishwa miujiza kuliko dini. Dhuluma inawatesa wanyonge, washapotezwa tayari kwa maslahi ya watu wachache wanaopindisha ukweli kwenye sheria ya serikalini mpaka hospitalini. Sheria ipo kwa watu fulani fulani, huzuni inabaki kwa wanyonge na maskini. Haki mbona uonekani? Ulimwengu umebadilika, uhalisia umepotea. Aliye nacho huongezewa, asiye nacho kidogo alicho nacho wanachukua. Vipofu na vilema, viziwi na yatima.
Hawasikiki wakilia, hayupo wa kuwasikia, wa kuona wanaumia, hakuna anayezingatia. Washike mikono kwenye madhila wanayopitia, bila muongozo wamepotea. Dunia njia ipo mibe na wachoma, damu inavuja na kuvilia, wanatokwa machozi, wameshindwa kuvumilia maumivu bila tiba, hawawezi kutulia, kwani bado wadogo, hawana wa kuangalia. Uzazi bila malezi, kizazi kinaangamia. Wazazi na walezi ndio sumu wanatia. Kipi anachojua mtoto, vipi unamkalipia? Badala ya kumfunza kipigo unamwangushia, kichapo anachopokea unamfokea, anaumia kimwili, kisaikolojia, kovu unamwachia. Ulitakiwa kumjenga asije kuishia. Kinachojiri ni hukumu kwa wasio na hatia. Hatia.
Jicho lako litazame wasio na hatia, kivuli kwao jua lizame. Wasio na hatia, nyosha mkono na waguse tena, nyosha mkono na waguse wasio na hatia.
Muumba wa vyote, nashusha sura yangu chini mbele yako, mweza wa vyote, usiyejali dini. Ni kubwa sikio lako, linasikia kila kitu na linasikia chochote, iwe juu au chini, mbali ya tazama macho yako, iwe juu angani au chini ardhini. Tazama mishale kwenye upote, mbele wasio na hatia, na wewe pekee ndo mtoa idhini. Nani atakayewatazama kama mioyo ya watu imegeuka kuwa mawe, macho yamegeuka mawe? Wanaishi kwa wasiwasi, wanajisi hawana nafasi, ila unazijua zao nafasi, unaimarisha zao nafsi, sio mbinafsi. Upo nasi, fedha kwako hazina nafasi, Mungu kwako sina wasi, unalinda zetu nafasi, mlezi wa wasio na hatia.
Yeah. Walikwepo hata hapo ulipo, wapo watakwepo, kile unachokiona kipo, usichukulie simple bro. Hii tasnia chunda nipe sample bro, jiko la nukia, kuna nini humu ndani? Wapo wasio na hatia, waizi amenyonga mdundo Ashishi verse na iua, nipe jua nipe mvua, nataka tena kukua, najionea wasio na hatia wanahukumiwa, rushwa ndo kichocheo, kesho yako itengeneze leo tu, utokomeze ukoloni mambo leo. Dunia ya kijiji kinajengwa na wazungu, respect Wanzorere fight kwa neema za Mungu. Walimtesa na kumsulubu mwana wa Mungu, amesimama bado na kitaka cha kwenye uvungu. Hakuna kipya chini ya jua, yameandikwa maandiko na yanatimia.
Hatia nzito kamwe siku zote ni kificho. Mwanadamu si hukumu, kwani hujakidhi kicho. Napata wapi wito wa kufanya ufanyacho? Hatamu za ufahamu kupaswa kuyakabidhi macho. Baada ya fikra ni hisia, kisha inafuata nia, ndipo ilipo siri nzito kuhusiana na hatia itoayo mifumo ya haki haijaweza kung'amua, na inazaa watuhumiwa wasio na hatia, wanatukuka wenye nyadhifa na ukwasi wa mwaga damu. Wasio na hatia wanaangazwa kama haramu, walioshindwa jitetea jamii na washutumu, na wenye hatia ndio wanaoshurutisha hukumu. Dunia ya wasioishi survivors wenye tamaa, wanazaliwa viumbe wapya kwa mapenzi ya ulamaa, wanakuja mioyo safi na wasio na hatia wanaurithi ushenzi kiasi mwishowe wanapotea.
Jicho lako litazame wasio na hatia, kivuli kwao jua lizame. Wasio na hatia, nyosha mkono na waguse tena, nyosha mkono na waguse wasio na hatia. Shida ziko mbele zao, nyosha kidole, wape kipaumbele, waone, fute chozi lao.
Sauti ya Tanganyika.
Nyosha kidole, wape kipaumbele.